Kimsingi kabisa majukumu yake makubwa ni mawili. Moja ni jukumu ambalo lilikuwa linafanywa na taasisi ya kutafuta masoko na kusafirisha mazao nchi za nje, ilikuwa inaitwa GAPEX, General Agricultural Produce Export. Hiyo ndio kazi moja kubwa ya CPB. Lakini kazi ya pili ni kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na Shirika la Usagishaji la Taifa, yani NMC, yani kuanzisha viwanda vya kusindika mazao ya kilimo na kuviendesha. Hizo ndio kazi zetu mbili. Sasa jambo kubwa ambalo tumeelekezwa na Mheshimiwa Waziri na ambalo ndio kazi yetu ya kila siku, yani core function, ni kwenda kununua mahindi, lakini kimsingi kwenda kununua mahindi maeneo yale ambayo bei iko chini sana, kwa lengo la kuhuisha soko ili bei iweze kupanda. Na maeneo ambayo tunanunua mahindi maeneo ya mkoa wa Katavi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe tunanunua kwa wingi sana kule, ingawa pia mkoa wa Manyara tunanunua kwa sababu tuna kiwanda au viwanda Arusha. Kwa hiyo tunanunua kwa ajili ya viwanda vyetu. Kwa hiyo kule Katavi tumefungua vituo vingi sana vya kununua ili ununuzi uweze kwenda kwa kasi. Mwanzoni kasi ilikuwa ndogo kwa sababu unyevunyevu ulikuwa juu sana, na sisi tunazingatia sana ubora. Tunataka unyevunyevu uwe ni asilimia 13.5 au chini ya hapo. Kama ni zaidi ya hapo, kwa sababu mahindi yetu tunaingiza kwanza kwenye vihenge na kwenye ghala na kuhifadhi, wale fungus ambao wanazalisha sumukuvu kwenye unyevunyevu huo wanaota haraka sana na kuleta madhara makubwa kwenye ubora wa nafaka. Lakini sasa hivi kuanzia mwezi wa 7 mahindi yamekauka na kasi ni kubwa ya kununua. Tumefungua vituo vya kununulia katika maeneo ya Majimoto, Kashishi, Manela, Mirumba, Mbede, Itura, Kibaoni, Kavuu, Usevya na Chamalandi. Hayo ni maeneo yote yako wilaya ya Mlele, kule Katavi. Kule kote tumeweka vituo na watendaji na vitendea kazi kwa ajili ya kununua mazao, na kwa muda wa wiki mbili tayari wameshanunua tani 1000 kwenye wilaya hizo na kazi inaendelea. Pia vituo vimefunguliwa katika wilaya ya Tanganyika. Kwenye mkoa ule wa Katavi, wilaya hizo mbili, wilaya ya Mlele na wilaya ya Tanganyika ndiko ambako kuna mahindi mengi. Kwa hiyo tumepeleka nguvu kazi kubwa kule kwa ajili ya kununua hayo mahindi. Wastani wa bei kule ni shilingi za Kitanzania 280. Na sisi tunanunua kwa bei ya soko kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Sisi ni wafanyabiashara, kwa hiyo hatuweki bei juu, ila tunanunua kwa wingi kwa ajili ya kuhuisha soko na kuvuta wafanyabiashara sasa waje wanunue ili bei iweze kwenda juu. Katika mkoa wa Ruvuma tumeanza kununua kupitia kituo chetu cha Songea mjini na kituo cha Kigonsera, na tayari tumeshanunua tani 810. Tumeanza wiki moja tumeshanunua tani 810. Wastani wa bei ni kama ile ya Katavi 280. Lakini pia tumeweka kituo ambapo kuanzia leo ndio wanaanza kununua rasmi pale Nkasi. Bei ya Nkasi kidogo iko chini, ni kati ya 250 mpaka 270. Lakini tumeshapeleka kituo kule na tumeanza kununua. Lakini tumenunua mahindi mengi sana maeneo ya Sumbawanga, maeneo ya Songwe, na njia ambayo tumetumia, tunawatumia wafanyabiashara wa kati ambao wanaweza wakaenda wakanunua kwa wingi na kuleta kwenye vienge vyetu ambavyo viko maeneo ya Iringa na Dodoma. Na tayari tumenunua tani 10,823 kutoka maeneo ya Sumbawanga na Songwe kwa kutumia wafanyabiashara wa kati ambao wanaenda kule na kununua na kuleta moja kwa moja kwenye ghala zetu. Wastani wa bei ya mahindi yanayoletwa katika ghala zetu yameshafikia 430 kwa Iringa na 450 kwa Dodoma. Kanda ya kaskazini tumenunua sana maeneo ya Manyara. Tumeshanunua tani 1500, 555, tani 1555, na kwa kweli kule kaskazini bei imepanda sana baada ya siku kuanza kununua kwa kasi, imefikia sasa hivi shilingi 485 kwa kilo na inaendelea kupanda kwa kasi. Tumeanza nafikiri wiki moja iliyopita tumeshapeleka tani 1000 na sasa hivi magari yako Iringa, tunapaki. Magari yanatoka Iringa yanapitia Morogoro, yanapitia Chalinze, Yanakuja Tanga, yanakwenda Hororo, moja kwa moja yanaenda Mombasa. Hiyo kampuni inaitwa Grain Industries Limited ya Mombasa. Ni kampuni ambayo ina uwezo mkubwa sana, ina mitambo ya kusagisha tani 400 za mahindi kwa siku, na ina viwanda vya kusagisha pia ngano ambao wanasagisha tani ya 2500 kwa siku. Kwa hiyo ni kampuni kubwa sana. Ule mkataba ambao tumesaini wa kusupply mwaka mzima una thamani ya bilioni 75. Bilioni 75. Kwa huo ni mkataba mkubwa ambao tayari tumeshaanza kutekeleza. Lakini pia tumeingia mkataba na kampuni inaitwa Kapara Limited ya Dar es Salaam. Hii ni kampuni ya Kitanzania lakini inamilikiwa na Wakenya. Na lengo la kuingia mkataba na kampuni hii ni kwa ajili ya kufungua soko la Nairobi. Kwa sababu ukienda wewe kama wewe unapata shida sana kuweza kuanzisha ile biashara pale Nairobi. Kwa hiyo tumewatumia hawa partners, tumeshapata gala Nairobi kwa ajili ya kufungua soko la Nairobi. Yule mbia wetu ambaye ni Mkenya, kazi yake ni kusambaza zile bidhaa. Alafu ile gala sisi tunapeleka mtu wetu pale ambaye anakuwa kama collateral manager, msimamizi wa lile gala, na kuhakikisha kwamba kila bidhaa inayotoka imelipiwa. Kwa hiyo kwa mtindo huo tunategemea kwa mwaka huu kupeleka tani 102,000 pale Nairobi.